Naitwa Wakili Hamis Ramadhani Kimilomilo almaarufu Mchigoma. Kwanza nimeshapiga kura, nilishawakilisha. Mchakato wa uchaguzi umeenda vizuri, kimsingi umeenda vizuri. Waratibu wanaonyesha demokrasia na taratibu umenyooka. Tumeenda kwa namba, kuanzia namba hii mpaka namba hii unaenda, hakuna foleni, hakuna foleni, utaratibu unaenda vizuri. TLS inamtaka kiongozi ambaye kwanza ni mahiri, msikivu, muelewa na mwadilifu. Nianzie kwenye uadilifu. Mwadilifu ni kiongozi ambaye anaitendea haki taaluma, anatendea haki jamii, anatendea haki wengine anaowahudumia. Kwa mfano katika kampeni nilizoziona, kiongozi anaonesha dhahiri kwamba, kwa mfano anaonesha dhahiri kwamba sisi tutafanya hili, tutawashawishi wananchi, twende barabarani tukafanye hichi. Huyo sio kiongozi tunaomhitaji. Rais tunayemtaka tukimwagiza akakae na Mama Samia, aende akakae na wito wa Mama Samia uitike, atulie. Sio unamwambia rais akiona Mama Samia anaishia getini. Akishashindwa kuonana na Mama Samia anakuja kwenye vyombo vya habari, rais hataki, rais anafanya nini, rais hafanyi hivi. Wakili sio kumwataki rais wala mtu yoyote. Tutoke kwenye vyombo vya habari, turudi mahakamani. Utaratibu wa kimahakama unajulikana, hakuna sare kwenye mahakama. Si nielewe hilo. Turudi mahakamani, tutoke kwenye vyombo vya habari. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, atuunganishe vizuri na serikali. Serikali na mawakili wawe kitu kimoja.
Mimi naitwa Advocate Sweet Charles, natokea Dar es Salaam, nimekuja Dodoma kupiga kura. TLS inahitaji kiongozi ambaye ni mchapakazi, sio mbinafsi, ambaye kwanza atakwenda kulinda maslahi yetu sisi mawakili, ambaye atakuwa tayari kututetea, ambaye atakuwa mstari wa mbele kwa chochote kile ambacho kinatokea kwa mawakili. Nadhani kwa watu wapiga kura wako vizuri, wanajua ni nani wa kumchagua, na tunatumaini tutapata kiongozi bora ambaye atatusimamia vizuri mawakili wenzie.
Mwitikio ni mkubwa, watu wamejitokeza. Kikubwa tunakuja kumchagua mtumishi ambaye atakayechaguliwa ndo tutaenda naye. TLS inahitaji kiongozi ambaye atalinda maslahi ya mawakili, lakini pia atakuwa tayari kwa wakati wowote kwenda na matakwa na mahitaji ya wananchi, kwa sababu matatizo ni mengi, matukio ni mengi. Kwa hiyo matukio yatakapotokea, basi yeye ndo tunamtegemea awe msemaji wetu.